Akizungumza na waandishi wa habari leo, Wema ameulizwa kuhusiana na kauli ambazo zilitolewa na Aristote, ambapo Wema ametoa majibu mbele ya waandishi wa habari na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Huyu mtu yaani nisingependa kabisa kumpa airtime sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So I'm sorry, I'm not gonna do that. Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermate lini. And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do with mimi kama Wema is just to live my life privately, na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life, hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu atabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine. Asanteni sana. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu, mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana. Nitumie nafasi hii kubwa kuwatangaza kampuni ya Unicorn Hygiene ambayo ni wasambazaji na watengenezaji wa Supermate Sanitary Pads, na niwashukuru kwa kuweza kuniona na kunithamini na kujua thamani yangu na mchango wangu kwenye jamii. So for that I say asante sana kwao, na ninayo furaha kubwa sana leo hii kuwatangazia kwamba mbele yenu ni mwanafamilia wa Supermate, na pia mnaweza mkaniita Madam Balozi wa Supermate Sanitary Pads.